Nimejionea mwenyewe hali halisi ilivyo na athari ambazo zinajitokeza kwa mto Fluwa. Inaonekana kwanza pako wazi sana, pako wazi sana. Sijaona miti ambayo imepandwa ile mikubwa ambayo itasaidia kidogo, lakini sijaona mjengeko mzuri ambao hata kama wamefanya, lakini bado ni wa kienyeji yenyeji kama walivyotangulia kusema. Lakini hapa ninachowathibitishia kwa sababu nimeona, maana mheshimiwa mbunge aliniambia njoo uone, nikasema bora nije kwa sababu kuona ndiko kuamini. Nilipokuja nimejionea mwenyewe madhara haya, na kwa kuwa nimeona, nawathibitishia kabisa wananchi kwamba serikali itachukua hatua kwa kushirikiana na Wizara ya Maji, Mamlaka ya Mabonde, kuja kupeleka taaluma nzuri kwa ajili ya kupunguza tatizo hili. Hili linatoa wito kwa wananchi kwamba tuzingatie kanuni ambazo zimewekwa za kulima umbali wa mita 60 kutoka kwenye mto ili kusudi kupunguza athari ambazo tunazipelekea kwenye mito hii, yaani ujazo wa udongo ama michanga ambayo unapungua kina cha mto na maji hayo kuwa yanatapakaa katika jamii na makazi ya watu. Kwa hiyo hili tutalifanyia kazi na kuamuru na kamati ya ulinzi na usalama wasimamie ipasavyo kanuni hii ya kuwa mbali kwa mita 60 kutoka chanzo cha maji, kwa sababu tunapofanya shughuli zetu hizo na kupelekea mto huu kufungua njia nyingine, manake wahenga wanasema kwamba tumbili akisha miti huja mwilini. Sasa kama umemzibia mti, umeikata kata ile miti tumbili yule, basi anakujia wewe. Sasa ndio kilichotokea hapa kwamba tumeziba ama tunafanya shughuli ambazo zinabadilisha mwelekeo wa mto, basi nakuja katika jamii zetu na katika miundombinu yetu. Kwa hiyo natoa agizo kwa kamati ya ulinzi na usalama, lakini kupitia mkuu wa wilaya wasimamie ipasavyo kanuni hizi za kuwa mbali kwa mita 60 kwa shughuli zote za kibinadamu na makazi kutoka chanzo cha maji.
Kama ambavyo tumekuwa tukizungumza, mto unaathiri sana makazi, lakini kikubwa barabara zetu hizi za TANROADS na za TARURA. Kwa sasa tunatumia fedha nyingi, tumetumia zaidi ya bilioni 2 kudhibiti, kwa maana ya kutibu athari za mto. Kwa suluhisho kubwa ni kutibu mto. Kimsingi tulikuwa tunafanya wenyewe kama wananchi na kama halmashauri kudhibiti mto kwa jitihada kidogo na fedha kidogo ambazo tulikuwa nazo. Kwa sasa nafikiri suluhisho kubwa ni utaalamu. Sisi tulikuwa tunafanya kienyeji tu kwa utashi wetu wa kienyeji, lakini kwa sababu tuko na wizara hii, ofisi ya makamu wa rais mazingira, hasa watu wa NEMC ndio eneo lao la kibingwa. Kwa hiyo tuna matarajio makubwa sana wanaweza kufanya jambo.
Huu mto tunaweza tukauzorofisha ndani ya miaka 3 kwa kienyeji kama hivi unavyoona. Miaka ya nyuma hapa nafikiri ule mto ulivyopasuka mwaka jana ungekuja ilikuwa huwezi kusema kwamba hapa panawezekana, lakini kwa sababu ya kushirikishana wananchi, kupanda panda magugu na nini, imekaa vizuri.